Preview.
Ya habari za saizi, kwa jina naitwa Jabir M Jabir, lakini nafahamika kama Jabirinho. Tukiwa tunaendelea na masomo yetu ya leo, leo tunaenda kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza tukaondoa chunusi. Na hii inaweza ikatumika si chunusi tu, hata baadhi ya mabaka au spots ambazo zinaweza zikapatikana katika uso wa picha yako au object yako. Umempiga mtu picha lakini mwisho wa siku katika uso wake either kuna chunusi na vitu kama hivyo. Na maana katika kuretouch pia tunatakiwa tuzingatie pia uondoaji wa haya mabaka, ndio itaweza kutusaidia picha yetu kuonekana vizuri zaidi. Haina mambo mengi sana. Kitu pekee ambacho tutachokuwa unakifanya, utakuja kuna tool hapa ambayo inaitwa healing tool, spot healing tool, I mean spot healing brush tool hii hapa. Kuna hii hata patch tool pia inaweza ikatumika kufanya hivyo, lakini kwa leo niko naomba nitumie tu hii spot healing brush ambayo inapatikana hapa. Kuna kipindi unaweza ukaja maybe labda mara ya mwisho mtu alivyotumia aliacha hii, kwa hiyo ukaja ukaikuta hii patch tool. Kwa hiyo utachokifanya wewe uta hold down mouse yako, ina maana utaibonyeza mouse yako chini kwa kuishikilia kwa muda kama sekunde moja hivi au nusu sekunde, hii itafunguka. Sasa ikishafunguka, ina maana utakuja utachagua spot healing brush tool. Baada ya hapo ukishachagua utairesize kutokana na ukubwa wa picha yako, kutokana na ukubwa wa vile ambavyo ulikuwa unataka kufanya. Hakikisha ile chunusi au lile baka unataka kulitoa linakuwa katikati ya hiyo cycle yako. Kwa hiyo ningeomba nizidishe size kidogo ya kasa yangu, sorry, naomba nizidishe size na nitakuja zangu hapa nita increase size kwa kiwango ninachokitaka. Yeah, I think hapo inatosha au ina make sense. And then nitachokifanya nitakuwa na click tu yale mabaka. Kwa hiyo obviously utaweza kuona imeweza kufanya kuweza kutoka. Na mwisho wa siku nimeweza kuziclear zile chunusi zote kubwa kubwa ambazo jamaa alikuwa nazo au zilikuwepo katika picha yangu. Kwa ni kitu tu kidogo kama hivyo. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea na madarasa kama haya, tunakusanya tu tip moja baada ya tip nyingine, mwisho wa siku tutazicombine ili kuweza kupata complete beauty retouch ya kwetu sisi wenyewe. Asante, naomba tuungane katika tutorial inayofuatia. Shukran. Naomba usubscribe na kulike pia. Asante.